Naam Sheikh, kumekuwa kuna changamoto mbalimbali hasa nje ya miji kwenye madarisi zetu na hata mjini, unakuta maustadhi wengi sana ambao ndio tuseme watu muhimu katika kuanzishia watoto wetu wadogo kujua Qur'ani.
Ndio.
Wengi kusema kweli, lafdhi zao za Qur'ani si nzuri. Kwa maana hiyo, wanawaandaa watoto, wanawapa mwanzo mbaya kiasi kwamba hata wakikua, hata kija kupata hizi fani unazozisema, anakuwa si fasaha wa Kiarabu. Hata anaposoma Qur'ani, anapokuwa ni imamu au anaposoma Qur'ani, anaposoma hadithi ya Mtume, kutoa wadhi, anakwenda hovyo. Sasa sijui katika mkoa wetu huu unasaidiaje hilo, ukizingatia kwamba kule vijijini mara nyingi unakuta Waislamu wanajengewa msikiti au madrasa na wafadhili, akimaliza kujenga anambia bana, nitatafuta imamu na ustadhi hapa, mimi nimemaliza kazi yangu. Sasa imamu ama ustadhi, wana kijiji wale Waislamu ambao wamesaidiwa msikiti au madrasa, kama wameweza kusaidiwa msikiti na madrasa, jamani, watu ambao hawana uwezo kumlipa maalimu anayetakiwa kusomesha pale au kusalisha pale, matokeo yake watamtafuta maalimu wa bei ndogo, ili mradi tu awepo pale. Matokeo yake anawaanzisha wale watoto katika mwanzo mbaya ambao hata huko mbele ya safari kijana anakuwa si mzuri katika lafdhi. Sijui unalionaje, na katika mkoa wetu wa Kigoma umelichukulia hatua gani ili kusaidia hili?
Na kwanza ni kweli kwamba tuna hilo tatizo, na ni tatizo ambalo linaongezeka. Zamani wazee wetu wakati sisi tunakuwa, kuna mashehe hapa wakubwa, Sheikh Abdul Hussein, Sheikh Idi, Sheikh Khalfani, Sheikh Idris wa Gumanga kule, kulikuwa kuna mkazo wa usomaji wa Qur'ani kwamba lazima mtoto awe amesoma Qur'ani vizuri, na sisi tulikuwa tunafundishwa Qur'ani kwa nguvu kabisa kwamba lazima uitamke ilivyo, kila makhariji ya hurufi itoke pale inapotakiwa. Hili tatizo limebadilika sana sasa, na sababu yake ni kwamba taaluma yenyewe inakuwa inavamiwa sasa. Hata mtu ambaye hajaweza kusoma vizuri sawasawa anaingia anakuwa mwalimu. Kwa hiyo tuna hii shida, na mimi nimeanza kushtuka kwa sababu bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya mashehe tena wengine wakubwa, akisoma Qur'ani unaweza kutapika mbaya mno. Hata unashangaa imekuwaje kawa shekhe kwamba kama hawezi hata kuitamka Qur'ani. Wadhuha sio wadhuha, unafahamu? Alam nashrah sema alam nashraha. Hawezi badi, hawezi kuitamka dha, hawezi kutofautisha dha una dhal, hawezi kutofautisha. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa kweli kwa sasa. Sasa pamoja na mambo mengine tumeanza kuchukua hatua za kurekebisha hiyo, kwamba sasa watu wasome vizuri, Qur'ani itamkwe inapotakiwa. Hatupendi kuona Qur'ani inatamkwa kiholela, kwamba mtu akisoma Qur'ani aisome Qur'ani kwa ufasaha, asisome Qur'ani kimajaka, kwa sababu kuisoma Qur'ani kimajaka kutapelekea kuharibu hata maana. Qur'ani inatakiwa isome katika mfumo wake uliopangwa na namna ilivyoshuka. Sasa tumeanzisha utaratibu wa kurekebisha katika madarasa yetu. Kwa mfano, kwenye kituo chetu watoto wanaotoka vijijini au wanaokuja wa hapa mjini, kwanza wanakaguliwa na kupimwa namna ya kusoma na namna ya kufuata zile hurufu na miongozo mbalimbali imewekwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakuja kwa mfano kwamba ataanza ibtidaia, sisi tunampeleka tahdhiri au hadhana, kwamba wakamnyooshe sasa kule. Lakini wengine wakubwa sana kiasi kwamba hawanyosheki, ndimi zishapinda, Sasa afa Allahu amma salaf, maanake hatuna namna cha kuwasaidia, tunajaribu kuwasaidia. Nilikuwa na mwaka jana baada ya Ramadhani tulianzisha darasa la majaribio la watu wazima ambao hawajui kusoma Qur'ani. Tukaanza kama na watu 32 hivi. Ilikuwa ni programu ya miezi 6. Tutaka kwamba kila baada ya miezi 6 mtu anaweza kusoma Qur'ani na kuiandika. Umefahamu kwamba akisoma anaweza kusoma popote na anaweza kuandika kumwambia. Tulimaliza tuko 17. Wengine katikati walikuwa wanaenda wanaondoka. Lakini wale 7 wanasoma vizuri. Wako wachache ambao ndimi zao zishapinda pinda. Lakini wako wanasoma vizuri. Bahati mbaya mmoja amefariki mwaka huu mwanzoni, Bwana Mubarak, Mungu amrehemu. Lakini watu ambao tulianza nao kwenda nao vizuri. Kwa hiyo tumeanza kuchukua hilo tatizo, na kuna vituo vyetu vingine hapa vinafanya kazi vizuri. Kuna kituo cha Tahdhibu. Kituo kile kinafanya kazi nzuri katika kufundisha Qur'ani na usomaji wake na kunyoosha ndimi za watu. Mungu alipe kheri kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa sababu inatuvika nguo. Lakini hali kusema kweli ilikuwa ni mbaya sana. Sasa hizo ni hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa na ni mambo ambayo yanafanyika katika juhudi zetu kuhakikisha kwamba tunarekebisha hilo tatizo.
Na swali langu jingine ni kwamba huu mji wetu wa Kigoma kwa ujumla ulikuwa na sifa kubwa sana miaka hiyo ya nyuma, enzi za mashehe zetu wakiwa hai, lakini mpaka sasa hivi heshima haijashuka sana, kwa sababu bado nyinyi mpo mmeshika makamu za wazee wenu, alhamdulillah. Sasa kutokana na hali ilivyo, unaonaje shekhe, mkakaa sasa hizi taasisi ambazo zimeachwa na wazee wetu, zipo taasisi zinafahamika zimeachwa na wazee wetu, ina maana wale mashehe zetu wakubwa, mkakaa pamoja mkaangalia mapungufu yaliyopo katika taasisi hizo, mkashirikiana yale ambayo nafaa kushirikiana ili kunyanyua kiwango cha elimu. Mathalan, taasisi fulani ina mapungufu haya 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 katika ilmu, taasisi fulani ina mapungufu haya haya katika ilmu, huyu ana hiki, huyu hana hiki. Mkakaa pamoja sasa, ikawa timu moja ya kuhakikisha kile kilichopo Muuminu Ghazali kinakuwepo, Tahdhibu kinakuwepo na sehemu nyingine. Kile kilichopo Tahdhibu Muuminu kinakuwepo, Ghazali kinakuwepo na sehemu nyingine. Tukifanya hivi, tutatengeneza timu moja ya wataalamu ambao wanaofanana kuliko kuwa na taasisi hizi kubwa ambazo zote wazee wetu walikaa pamoja, walishirikiana pamoja, halafu baada wao kuondoka vijana wao au kizazi chao kikawa kila mmoja kivyake vyake. Nakumbuka enzi za wazee wetu walikuwa wakishirikiana pamoja, wakiheshimiana, wakishirikiana. Sasa kama wewe shekhe wa mkoa na una taasisi yako, unaonaje sasa mkakaa viongozi wa hizi taasisi kuangalia bana, wewe una mapungufu gani? Ana mapungufu haya, basi mnawezeshana ili vijana wote katika mji wetu, akienda Tahdhibu, akija Muumini, akienda Ghazali, tufanane katika swala la taaluma, iwe ya aina moja katika mji wetu. Unalionaje hilo shekhe wangu?
Kwa kweli hilo ni jambo zuri na muhimu sana, kwa sababu litaharakisha mabadiliko ya kitaaluma katika mkoa wetu. Kama unavyosema, ni kweli kwamba tumekuwa na migawanyiko ambayo si ya lazima sana. Tumeanza kuchukua hatua za kushirikiana kwa karibu na kuhakikisha kwamba tunaambukizana maarifa, kwamba yale ambayo yako huku basi na kule yawepo na kwingine yawepo. Na mimi naamini tutafikia mbali. Tumeanza, ingawa kuna changamoto zipo, lakini tumeanza kushirikiana na hizi taasisi zetu hapa mjini. Nia yetu ni kwamba tuwe na wasomi waliotukuka, wasiwe wasomi ambao wakifika mbele ya wasomi wa maana wanakuwa wadogo, wanakuwa wanyonge, hawawezi kujisemea. Walikuja hapa baadhi ya viongozi kutoka nchi za Kiarabu wakafanya semina hapa. Baadhi ya viongozi wetu walionekana wanyonge sana, sababu mtu hawezi kutoa hata mchango kwenye semina zilizotolewa, kwa sababu hana namna ya kuwasiliana nao, hajui. Kwa hiyo njia nyepesi ni ama kukaa kimya, abakie msikilizaji, au atoe udhuru kwamba hawezi kushiriki. Sasa huu ni unyonge ambao haufai. Zamani hapa wazee wetu walikuwa wanachangamka kwa sababu ya ushirikiano. Hichi hapa kipo hakuna. Hawapo mahiri sana katika mambo ya lugha, haya. Au mahiri katika tajwidi, haya. Au mahiri kwa mambo ya fiqh, haya. Mambo yanakuwa taifa. Sasa hii hali kusema kweli ni nzuri. Kwa hiyo tumeanza kuchukua hizo hatua za kurekebisha hiyo. Sasa changamoto zake tu ni kwamba tatizo, kuna baadhi ya viongozi ni wanataasub kwamba bwana mimi niende bwana nikakae kule nitaadhibu. Itakuwaje sasa? Sitaonekana mimi sijui kabisa bwana. Bwana na mimi shehe bwana. Haiwezekani. Hizi changamoto zipo. Tawadhu imepungua sana. Wazee wetu walikuwa na tawadhu. Anafanya kitu kikubwa lakini wala hataki ajulikane kama anajua au anafanya hicho hilo jambo. Kwa hiyo walikuwa wana ikhlasi sana. Na ndio maana unawakuta wao mmoja mmoja. Ukizungumza Sheikh Abdul Muhsin ni taasisi kabisa. Na alikuwa ana taasisi ya kwake. Lakini yeye mwenyewe akisimama ni taasisi. Inakuwa kama vile ni mtu ambaye ana kila idara inayotosheleza. Kwa sababu Sheikh Alfani ni hivyo hivyo, Sheikh Idi Hassan ni hivyo hivyo, kama Sheikh. Kwa ule moyo umebadilika sasa. Kwa hiyo changamoto tunayo. Na changamoto nyingine tulionayo ambayo tunaweza kuitatua ni kuwa na walimu wa kutosha ambao watakuwa na hizi taaluma zote. Kwa hiyo tunawatayarisha pia walimu na tunawashawishi kwamba warudi kwenye vituo vyao wasaidie yale ambayo wanajifunza, wajaribu kuyarudisha kwenye vituo vyao, na tunao baadhi hapa wanafanya hiyo kazi. Kuna wengine kidogo kishasoma basi hataki tena, anatafuta zake sheria, kuna kazi wapi na nini, anaondoka na kwenda zake. Lakini wengine kwa mfano wao wanafanya hizo kazi kwenye vituo vyao. Wanafanya marekebisho makubwa hata kwenye mifumo ya kielimu. Kumbe tulikuwa tunajua hivi sio hivi, tunajua hivi. Wanafanya marekebisho makubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba lazima tuimarishe na tusimamie huu mfumo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na musharaka baina yetu wa kuendesha mambo yetu ya kidini ili turudie kama walivyokuwa wazee wetu huko nyuma na ile heshima yetu iweze kwenda juu.
Na